Hauna historia ya kufanya masturbation, hauna historia ya kupiga punyeto, lakini unajikuta kwamba uko vibaya sana chumbani, nikimaanisha unasikitisha, inatia huruma sana uko chumbani, kama vile ambavyo ukishiriki tendo la ndoa na mwenza wako unawahi sana kufika kileleni, unakosa hamu kushiriki tendo, maumbile yako yananywea wakati wa kushiriki tendo la ndoa, unamwaga hata kabla ya kumwaga. Unajiuliza huenda changamoto yako imesababishwa na nini? Hii changamoto mara nyingi inasababishwa na changamoto ya hormone imbalance. Homoni ya testosterone, homoni ya kiume inapokuwa imepata itilafu, ina changamoto, inapelekea mwanaume kutokewa na hizi hali. Mbaya zaidi, ukifanya mambo ambayo unaishi kizembe, lakini pia ufanya mazoezi, lifestyle yako sio nzuri, unavuta sigara, pombe kwa wingi sana, inapelekea homoni yako ya testosterone kushuka. Mbaya zaidi, kama kutumia vyakula vyenye mafuta mengi, sukari nyingi, chumvi nyingi, inaenda kuwa ile homoni yako ya kiume na kufanya homoni ya kiume kuwa haifanyi kazi vizuri na kupelekea changamoto za upungufu wa nguvu za kiume.